Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole kaweza kukiandika baada ya Uchebe kuonekana leo bwana kampeleka mpenzi wake, kwa sababu sio mke wake, au sio?
Bado hajawa mke wake, labda ni mchumba wake tunaweza kusema.
Bado hapo katika mapenzi kwamba huyu mchumba wake mpya kwenye msikiti. Na baadaye hapa naona akaja akaandika kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kutoka kuswali swala ya Ijumaa, alafu akamtagi pale huyo mpenzi wake ambaye ni Agnes. Sasa Juma Lokole kama kawaida yake ni mmoja kati ya mtu ambaye anafuatilia kwa ukaribu sana hawa watu wawili Shilole pamoja na Uchebe.
Kabisa. Na Uchebe.
Kwa matashtiti ambayo Shilole anakuwa anayafanya, basi Juma Lokole anajaribu kusambaza upendo.
Pote, anajaribu
Na anaandika caption tofauti tofauti, anashare na marafiki zake, anashare na mashabiki zake, wanazungumza mawili matatu kwenye kile kitu ambacho wanakuwa anakifanya moja moja.
Kweli.
Tumeona baada ya Shilole kwenda kule
Ngaresero.
Ngaresero huko Arusha, au sio?
Arusha.
Video zile alikuwa Bwana vipi, mbona kama mnatishiana?
Zilisambaa sana.
Mbona kama mnalingishiana?
Nani ni nani sasa?
Nini tatizo?
Nani bingwa? Nani anataka achukue kombe?
Sasa baada ya unajua Uchebe alikuwa anamwambia kwamba labda kashaacha na dini kabisa.
Unajua maneno yalikuwa ni mengi sana kwamba jamaa kaacha nikafanyeje?
Jamaa kaacha dini na nini, unajua zile. Naona hapa Juma Lokole kawaposti alafu akasema kwamba huyu bwana hapa ndipo wanaponichanganyaga kabisa. Yaani Insta anamweka Mungu mbele, baadaye yupo kidimbwi, sema hanywe pombe tu.
Kwamba ndo anamvuruga kabisa, haelewi ni nini kinachoendelea.
Kwamba Insta
Anamweka Mwenyezi Mungu mbele sana. Lakini baadaye na kwenye interview baadaye utakuja umuone yuko Kidimbwi ba, kidimbwi lodge, kidimbwi kuogelea, kidimbwi nini, hatujui sisi ni wapi.
na kwenye interview kidimbwi.
Anakula burudani.
Lakini sema
Hanywi pombe yeye. Ni
ndio tumesikia nani huyo Mashalavu anasema tulikuwa tunakunywa pombe hapa na
Mashalavu. Tulikuwa tunakunywa na Uchebe. Toka lini ameanza kunywa pombe? Lilimpiga mabiti ile mdada lile. Uchebe anakunywa pombe. Nani lile Liambalulu.
ile Ambaruru. Kumbe alimuuliza
Anakunywa pombe. Alimuuliza kweli swala la ngoma.
nguo, yaani mtu ambaye aliuliza kwamba Uchebe kashaanza kunywa pombe ni Juma Lokole.
Anakunywa pombe Juma Lokole, okay.
Lakini Mashalavu alisema kwamba alikuwa na Juma Lokole tulikuwa tunapiga pombe.
Tulikuwa na Uchebe.
Labda anapiga mdogo mdogo.
Labda atakuwa anashtua nyonga mara moja moja nini anapiga nini alafu anakaushia. Lakini hapo ni story. Juma Lokole anasema kwamba hanywagi pombe.
Anapiga pombe. Naona huyu hapa wa kwanza anasema kwamba na anavyofanyaga mjukuu wa Mtume kutwa akiojiwa. Anasema kwamba na anavyojifanyaga ni mjukuu wa Mtume.
Anapofanyiwa interview na
Anafanyiwa interview anasema Allah inshallah, Allah atasaidia.
Mungu atasaidia.
Unajua mimi sipendagi kuanika.
Okay. Kwani kama mambo yangu mtandaoni, kama kitu kimetokea na mtu nimemuelezea hataki kuamini kama ni ukweli, basi nasiamini tu hivyo hivyo.
Sasa kwamba wamejitahidi kukaziba kapaso, maana yake nini hapa?
Gari, kigali, kipaso.
Okay, kuna sasa kwamba Uchebe anacheza na Mwenyezi Mungu. Yaani dini ameifanya kama utani mtandaoni. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu anachukia kama mnafiki. Yaani anajionesha anaswali afu anafanya machafu kwa sirisiri. Anafanya uzinzi kwa sirisiri. Ni mtihani sana tena sana. Kama anamwamini Allah asingekuwa anazini walai. Kwamba
Aliyoyasema.
aliyoyasema Shilole ndo tunayoyaona kwa sasa hivi. Hivi Shilole alisemaje kwani?
Lakini sijaelewa,
Alisema kitu kibaya kuhusiana na Uchebe?
sijaelewa kwamba labda swala anajificha
Kwamba Shilole alikuwa na mwanamke, alikuwa kwamba Uchebe alikuwa na mwanamke mwingine.
alikuwa na mwanamke mwingine na amezaa na mwanamke mwingine.
Labda huyu ndo kazaa naye.
Huenda labda ndo huyo. Lakini Uchebe kwani anakosea wapi? Kwa watu wanavyomwandama kwamba ni vibaya sana si kujificha kwenye dini alafu ni nini? Mbona Uchebe hata sioni kama anafanya maovu, si ni mabaya kusema paka eti Mungu anamtania anamdhihaki. Mbona hamna hajafanya kitu kama hicho? Yaani kusikiza mziki ule wa Diamond ndo watu wanamwandama hivyo.
Kasema ni yani kuzini.
Okay, kuzini hatujajua kama anazini au huyu mwanamke aliye naye. Okay, sasa unajua dini inaruhusu kuwa na wanawake wanne, dini ya Kiislamu. Lakini ndio hivyo watu wanamwandama sasa hivi sana kwamba hivi na hivi na hivi kafanya naye. Lakini usimhukumu kabla hujahukumiwa.
Huyu hapa anasema kwamba watu wanaojivika ushehe wana kwamba Na wacha Mungu waogope sana, ndo wazinifu wakubwa, wanatenda maovu makubwa.
Na wacha Mungu.
Kwa sasa kwamba umeongea sahihi kabisa mpenzi, yani anakera anakera anakera. Wakimuoji utasikia oh, mimi Muislamu, mimi hivi na hivi. Yani kwa sasa kwamba mlikuwa mnasema vibaya, mlikuwa mnamsema vibaya bule Shilole wa watu. Sasa umeyaona huyo mshenzi. Wanawake tupendane, tuwe pamoja, msipende kushadadia vitu ambavyo haviwahusu. Bora mmejua Shishi kama ana matatizo. Kuna mwingine sasa kwamba lini uliona nimemsema vibaya Shilole? Kuna sasa kwamba unamsema mama umeongea kwa panaona majibizano. Kuna sasa kwamba mdogo mdogo tu Juma ataanza kunywa hata kuchamba watu alikuwa hawezi pia. Ana maana gani huyo?
Mdogo mdogo tu ataanza Uchebe, ataanza kunywa pombe kwa sababu hata
Mdogo mdogo tu ataanza kunywa na hata kuchamba watu.
kuchamba watu, maana kuchamba zamani alikuwa achami, lakini ameanza kuchamba mdogo mdogo sasa hivi.
Kwa sasa kwamba jamaa anatudanganya kabisa huyu Shekhe Maembe hatumuelewi. Kwa sasa kwamba haeleweki kama kachagua kama uchaguzi wa mwaka huu.
Kwa maana uchaguzi haueleweki mwaka huu, nani ni nani? Da.
Kwa sasa kwamba hapo afanyiwe interview sasa. Vipi ustadhi, wewe mtoto wa Kiislamu alafu hujaoa unazini? Uchebe utamsikia oh, halali kuzini, maana hata mtume wa masahaba kwamba mtume na masahaba wake kabla hawajaoa walianza kwa kuzini. Inshallah tutafunga ndoa tu, huyu ampende, kwamba huyu apenda kuchezea dini huyo,
Apenda kuchezea dini. Watu wana mambo kwamba atajibu, hiyo ndio jibu lao, kwamba atakaloitoa hata masabaha.
kwamba Allah na masabaha wake kabla hajaoa walianza kwa kuzini kwanza. Kwa sasa kwamba umenifanya nicheke. Kuna saa kwamba hujawahi kumwona akifanyiwa interview utacheka.
Ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba mambo ya maswabaha kudamshiana kabla ya ndoa. Kwa sasa kwamba we Uchebe koma ise kumtania Mwenyezi Mungu tena koma sana.
Uache.
Wache. Kwa sasa kwamba yani hamna mtu Tanzania analitaja jina la Mwenyezi Mungu ovyo ovyo kama Uchebe.
Ila watu jamani, jamani kwa nini lakini Tanzania nzima toka kwenye watu milioni 60 anayetaja jina la Mungu ovyo ovyo kama Uchebe jamani, mbona wanamrundikia vitu Uchebe, vitu vingine ambavyo vifanyi.
Kama hamna mtu toka watu milioni 60. Kwa sasa kwamba na anapenda mimama ilopanda. Unajua yeye ni mfupi fulani.
Ni mfupi mfupi kidogo, ni mfupi kabisa yani.
Hasa ukimwangalia kama huyu Sasa amepanda sana.
Huyu Agnes kapanda sana, ni mrefu tofauti na bora hata Shishi. Shishi alikuwa ni wakati ni sio mrefu, sio mfupi, alikuwa wakati pale ka balance, lakini hapa ni mrefu hatari.
Kwa sasa kwamba pombe yake sio hiyo, pombe yake ni kwa sasa kwamba juisi kama wewe. Kwa sasa kwamba mwigizaji tu huyo, Mungu adhiakiwi eti ostadhi. Ostadhi hawezi kuwa hivyo Uchebe. Kwa sasa kwamba hata ukifanya maasi unatakiwa usimsahau Mwenyezi Mungu. Mbona wengine wanafanya au ndo mnamuonea Uchebe tu?
Huyo kidogo kamtetea. Huyo ndo kaonyesha kidogo huruma za kumtetea Uchebe, maana walio wengi wanakuja wanampondea, wanaonekana vile ni anaonekana kama mkosefu, kumbe maskini wa Mungu hata sio mkosefu kabisa.
Wanampondea. Weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.